Hey, thank you wadau and wadau days ni another time mazee. Kumbuka kusubscribe kwa hii YouTube channel mazee. Piga hiyo notification bell ndo kuwa wa kwanza kupata any uploads, any updates yenye tuna update kwa hii news. Thank you mazee. Leo tumetembelewa hapa na the best, the best, the best upcoming DJ mazee. Na leo tunataka tujue zaidi na zaidi kumuhusu. Hey mazee, welcome, welcome. Thank you mazee na karibu kwa hii Patricky Show. Kitu ya kwanza ningeweza kupenda uambie watu we ni nani, unahusika na nini na unatoka wapi, at least ndo watu wajue yenye umekam.
Mimi kwanza ni aje guys, mimi naitwa Omi kwa wingi, watu wengi wananijua kama DJ Omi. Mimi kwa majina kamili naitwa Boniface Omari. So Boniface Omari anatokea LD, nimelelewa Eldoret, alafu pia nimelelewa upande za Soi. Yeah.
Mazee, thank you, thank you kabisa. Kama venye umesikia huyu ni DJ Omi mazee. Na ningependa kukuuliza uweze kuambia watu ni nini haswa ilifanya wewe mwenyewe kibinafsi ukaona unaweza anza kuwa DJ na unaweza fanya hii talent ya uDJ.
Mimi kama DJ ni kitu nilikuwa napenda kucheza kitambo kama game. So unakumbuka kitambo kama umetokea chuo, kuna nilikuwa na kuzo yangu alikuwanga na lapi kejani. So nilikuwa nimeinstall virtual, hiyo ndio ilikuwanga game yangu. Vile wasee walikuwa wanapenda NFS, mimi nilikuwa napenda virtual DJ.
Okay mazee, na kitu ingine kwao venye ulianza hivi DJ, lazima kuna ule msee ule DJ mwenye alikuinspire kabisa. Hebu unaweza tuambia ni DJ mgani mwenye aliweza kukuinspire kabisa hadi wewe mwenyewe ukaanza hii kazi ya uDJ?
Yeah, the funny thing, wasee wengi hukuwa inspired na ma DJ wakubwa, ma celebrity. But for me, nilikuwa inspired na one young DJ anaitwa Selector Drones, DJ Drones anatokea Soi. So he was my friend, yeye alikuja akanipata mimi nacheza na virtual kejani, akaniambia, "Bro, next time nakulink mboka. Tunaenda kazi." Na hivyo ndo nilianza. So tulianza, obviously hiyo ilikuwa DJing ya ma event zile ma sound ndogo ndogo. So ni hivyo ndo nilianza kugrow. So naweza sema yeye ndio aliniinspire, Drones.
Mazee, thanks kwa Drones mazee. Uliona hii talent mazee na ukainurture. Guys, lazima tutafute DJ Drones. Whether come rain, come sunshine, lazima tutafute Drones tumlete up. Another thing, kwa au kuna ma international DJs. Wewe unaweza kuwa na ule mwenye anakumentor kwa international DJs ama national DJ, ni DJ mgani?
So tuseme DJ mkali. DJ mkali najua ni kina DJ Lighter, like DJ Joe Mfalme, kina DJ Tufaz, DJ Young, DJ niko na DJ, kuna DJ mmoja anaitwa DJ King King. Is my friend pia anatokea Githurai, anaitwa DJ King King. So that guy pia mimi namsalute sana, ni DJ mnoma sana, DJ King King 254.
Na hii safari yako DJ lazima kuna venye walikupiga link ili mazee ulianza kuenda ma places, ma places, ma places. Unaweza tuambia tu place kama mbili tu hivi zenye at least ulienda ukapiga uDJ huko?
Mimi nimepiga mahali pengi, but big up to my watu wangu wa Githurai 45, nimepiga hapo. Watu wangu wa LD mara mingi Soi, watu wengi wa Soi wananijua. Kakamega, nimepiga Kakamega kidogo. Aya pia nimepiga mostly Nairobi, Lang'ata pia kidogo. So sijaenda sana, sijatoka pale nafaa nikuwe, bado naenda.
Mazee, Mungu akusaidie kwa safari yako. Another thing, kwa hii kazi ya uDJ tunajua kuna kuanga na challenges na best moment. Unaweza tuambia ni best moment gani yako yenye ulipata na the worst challenge yenye ulipata kwa hii safari ya uDJ?
Okay. The worst challenge ni, let's say, hii journey hakunanga journey rahisi. Especially kama hauna mboka ingine, unanipata? So hii journey ni long, ikifika wakati wa equipments, wakati wa nini, so unapata una struggle a lot. But pia iko na fun juu the more you do it, the more you gain experience na the more unaipenda. Na kitu unaipenda lazima ukifanya unasikia poa.
Na the best moment yako ya uDJ ni gani?
Best moment yangu ya DJ ni just make them fans happy. Hiyo tu ndo best moment hukuwa kwangu.
Okay mazee, tunaona God amekubless, umeenda hadi umefika kiwango kingine mpaka uko na brand yako ya DJ Omi. Ndio hii tunaweza iona hapa guys, mnaweza iona iko na brand yako ya DJ Omi. Hebu tuambie what entails you to have this brand.
Okay, ukianza kitu, ikianza kwa baby step, utajua kama atafika pale juu akuwe daktari. So mtoi pia akigrow, ndivyo ndo maisha pia inaenda. So mi nikigrow kwa life ya DJing, nilikuja kulearn hizo vitu zote, nikajua kila kitu, nikajua this journey is a business pia, na biashara lazima ukuwe na brand.
Mazee tumeona ni brand moja kubwa, na kwa hii brand yako kuna wasee umesign ndani ama still tu iko tu ni wewe tu umeisimamia kwanza kabla uisign watu?
Sasa ukisema brand ya kusign watu, niko na brand ya kusign watu inaitwa Vibrant Entertainment. So pale ni event ina provide mambo na ma entertainment like cameras, unaona, dancers, niko na vitu mingi ndani, ma DJ wengine wako, wasanii pia naeza link. Yeah.
Mazee, na umeshatuambia tena wewe ni event organizer. Hebu unaweza tuambia ni event gani yenye wewe umeorganize hadi ikakubamba sana, na ni pesa ngapi yenye roughly how amount, tuambie ni pesa ngapi yenye ilitumika kwa hiyo event.
Okay, siwezi sema amount msee aliuza, but kuna hii event nilipanga juzi lately. Kuna bar tu fulani ni club tu ndogo iko pale, ni kadogo yes, lakini space ndio ndogo. Si ati hiyo club ndio ndogo. Club poa fiti inaitwa Wajax. Iko pale Roadblock Soi. So kuna hii Luhya night niliwahi panga na beshte yangu. So turn up yake ilinitoa, sikuwa na expect yani.
Okay mazee, na turn up obvious, kwa hiyo safari kuna turn up na kuna best moment ya hiyo organization event yenye umeorganize event ukaona hey, this event mazee, hey, lazima ni kali.
Yenye unaikumbuka.
Hebu tuambie ni event gani?
So ni juu preparation yake yes ili cost, but it was the first event pale unanipata kama hiyo haijaifanywa. So kuleta kitu kama mpya mahali ni ngumu.
Ni ngumu.
So ile mimi naipanga lakini niko worried hii pesa itarudi, unanicheki. So mimi kuipanga hiyo best moment yangu ni nilijaribu yes, nilitake all risk, but turn up ilikuja yenye siku expect na ilinionyesha I can do better than that.
Hey, mazee that great mazee. Na wase wote wenye waliturn up kwa event ya DJ Omi.
Ah, big up wote walikuja.
Big up mazee, big up wase wote wenye waliturn up. And another thing, unaweza tuambia ni challenges gani yenye umepitia kwa hii event organizing moment? Hiyo challenge gani ulipitia sana, hii challenge yenye ukafika mwisho ukasikia hey, this mazee, hii kitu mimi nataka niache but
Yeah. Challenge inakuanga kuelewana na client. Unanipata? So in this life communication ndio everything. So mimi client amewahi nipea job. Nimempigia na expectations zangu, but yeye inafika pale pele anakuacha. Unanipata? Unahangaika na form mwenyewe peke yako, unabidi umeingia kwa ground mwenyewe. Utafute vile hiyo form itajipa juu huwezi jiangusha. Unajua kwanza kitu kwanza kwa DJ kupanga event alafu ifail. Wewe ndio umefail. Sio client. Client yeye ata complain mbona umeharibu show.
Okay.
Lakini wewe umepewa pesa, umefanya kila kitu, so wewe ndio umefail, si yeye.
Mazee, that's so story mazee sad. Na kuna wasee huku nje pia wana inspire na wanatamani wakuwe kama DJ Omi ama event organizer kama Omi. Na ni kitu gani unaweza waambia huku nje wenye wana mtu mwenye ameanza u DJ leo?
Yeah, kama ndo umeanza DJ leo, kumbuka mimi sasa saizi nikimaliza hii mwaka nitakuwa my eighth year kwa hii industry. Na pali niko ni God. Hiyo journey imekuwa tough, but the more unaenda, the tougher it is, the easier it gets hapo juu. So the more unakuwa una get tough, the more una learn. So you have to learn every day. Usisit tu pale comfortable. You have to learn daily. It's a daily basis thing. Kama unataka ikuwe career yako, you learn daily. Simple. And then naeza waambia hata mtoto ndiye akule mfupa, unakula pali Pale meno yake inafika, si ndio? So utaanza na hivyo, ukiendaenda, utagonga gonga ukuta ukirudi. But kula meno, siku moja utafikia meno yenye unaweza vunja hiyo mfupa ukule bone marrow kama umetulia. Unanipata?
Eh, mazee umesikia, na lazima tutafute hao ma DJ wenye walimuinspire na wasee wenye wanafanya nao kazi, mazee at least wakuje kwa channel. Another thing, kuna huyu msee huku tu nje hivi anataka kukufuatilia handles zako, TikTok unajiitaje, Instagram, LinkedIn, Facebook pages zako, tuambie yani ndo msee akitaka kukutafuta anakupata at least.
Yeah, mimi handles zote utanipata kwa DJ Ommy Kenya. Ni DJ Ommyke, hivyo umenipata.
Mazee, kama umepata chance ya kuona hii stuff, hii video, kumbuka pia ukitaka event organizer mtafute hapo uongee. Ukitaka DJ, ukiwa na function utake DJ pia, kumbuka kufika hapo muongee. Ehe, maneno ya mwisho mazee, unaweza ambia nini fans wa Patricky, The Patricky Show?
The Patricky Show, kama wewe ni fan by the way, follow up, press hizo link, share, na ukitaka tukufikie pia mimi nitakujoin bro, na tutapiga hii shughuli. Mkitaka kufikiwa, link up, alafu mfikiwe pia nyinyi.
E, mazee, thank you mazee na welcome mazee. Hii imekuwa mwanzo na hii itakuwa mwisho. Lazima tumtafute na tujue zaidi na zaidi juu kuna process na proceedings zenye zinaendelea. Kudos, remember to subscribe.